Shuhudiwa katika maeneo mbalimbali humo nchini. Wakazi wa kaunti ya Homabay waliofurushwa na mafuriko kutoka makwao wanahofia kuibuka kwa magonjwa kutokana na hali inayozidi kuzorota. Akizungumza baada ya kuwaokoa familia ama kuziokoa familia zilizoathirika katika kaunti hiyo, mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu Samuel Omondi ametoa wito kwa serikali kutoa suluhisho la dharura, huku akiomba wafadhili kujitokeza kwa kutoa mchango wa chakula na vifaa vya malazi kwa wakazi hao.
Kwa saizi kuna watu wamehamishwa, wanaishi kwa makambi na wanahitaji usaidizi tofauti tofauti. Watu wanahitaji chakula kwa wakati wako kwa makambi wamekosa chakula. Wanahitaji pia vitu vingine vya kuwasaidia kama blankets, mattresses, wanahitaji vitu vya kupikia na pia wanahitaji matibabu, usaidizi wa matibabu kwa maana kumekuwa na ongezeko la magonjwa, kwa hivyo pia wanahitaji usaidizi wa matibabu.
Na maji imefika mpaka kwa nyumba. Sasa hatuna maisha tunaweza tukaishi. Ndipo tumeona kama tukuja hapa juu ya Simbi, ndipo tuwe na makao kwa sijui ni kwa muda wa miezi, nisikia kama eti miezi 6 mpaka mwezi wa 6 ndipo maji yataisha.
Hapa tuko kama watu 250 household. Na kuna watoto, kuna wazee, kuna watu wote. Sasa serikali ya Homabay tunaomba mtusaidie.
Mtazamaji, ndo.